Na mtazamaji wa Kidani Stars, siku ya jana katika moja ya mahojiano aliyofanya golikipa namba 3 wa klabu ya Young Africans Ramadhan Kabwili alitoa tuhuma kwa klabu ya Simba kuwa mmoja kati ya viongozi alimfuata ili kumpa gari aina ya IST ili asidake katika mechi ya mtani wa jadi Young Africans dhidi ya Simba, mchezo uliopigwa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam msimu 2018 2019. Baada ya taarifa hizo kuenea, klabu ya Simba ilisema leo itatoa taarifa juu ya madai yaliyotolewa na mchezaji huyo Ramadhan Kabwili. So kupitia katika ukurasa wake wa Instagram, klabu ya Simba hii leo imetoa taarifa rasmi kwa yale madai ambayo yametolewa na golikipa huyo wa klabu ya Young Africans. Taarifa hiyo ilikuwa inasomeka kuwa taarifa madai yaliyotolewa na mchezaji Ramadhan Kabwili. Klabu ya Simba imepokea kwa masikitiko kauli ya mchezaji Ramadhan Kabwili aliyotoa tarehe 27 Januari 2020 kwenye kituo cha radio wakakitaja pale. Kauli za aina hii kutoka kwa wachezaji ni za kuchukiza na sio za heshima, ambazo zinaashiria upangaji wa matokeo ya mechi kama ilivyotumiwa na mchezaji huyu, kauli ambazo klabu ya Simba inazipinga na kukemea vikali. Kauli hizi zina madhara makubwa kwenye uadilifu wa klabu ya Simba na viongozi wake, uadilifu na heshima ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kwa ujumla unawekwa mashakani kama kauli za namna hii hazitachukuliwa hatua stahiki. Klabu ya Simba inafurahishwa na hatua za haraka zilizochukuliwa na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania dhidi ya kauli kama hizi kwa vyombo husika. Klabu ya Simba inaamini kwamba jambo hili liko mbele ya vyombo husika na litachukuliwa hatua stahiki kwa haraka. Klabu ya Simba inaendelea kuweka juhudi zake kwenye miradi yake na ratiba zake za ligi kuu pamoja na kombe la shirikisho la Azam. Klabu inaendelea kujitayarisha vya kutosha kwa ajili ya kukabili mechi za michuano iliyopo mbele yetu, ikiwa ni pamoja na kutoa ushirikiano wa kutosha kwa timu na benchi la ufundi. Imetolewa na CEO wa Simba Senzo Mbatha. Naam, hiyo ni taarifa ambayo imetolewa hii leo. Kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa, lakini pia usiache kutufuatilia katika social media zetu Instagram, Facebook na Twitter, ambako kote huko tunajulikana kama Kidani Stars.